Wakati wa ibada ya maombezi, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga alimfikia mama mmoja mjane na mtoto wake mwenye ulemavu. Baada ya kuwaombea, mtumishi wa Mungu Nabii Sanga aliwapatia chakula na fedha kama alivyoongozwa na Roho Mtakatifu. Ni muhimu kumruhusu Roho Mtakatifu aongoze kanisa lake.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kanisa hili. Nimeteseka miaka 22, sijai kukutana na miujiza kama huu. Namshangaa Mungu sana sana. Nimetembea sana makanisa mengi, lakini sijamuona Mungu wa namna hii. Asante Yesu, nakushukuru. Nashukuru. Oh, asante Mungu. Ninakushukuru Yesu. Ninaliinua jina lako Baba. Oh, asante Baba. Haijaitokea kwenye maisha yangu. Nimezunguka, nimekataliwa, nimehangaika. Nilikuwa peke yangu. Nawashukuru sana jamani. Mungu awabariki. Asante Yesu. Asante Yesu.
Okay, Mungu anakupenda. Sawa.
Asante.
Yes, uwe na amani, sawa.
Amina.
Yeye ni mume wa jana, nakupenda sana.
Asante.
Yes.
Nakushukuru.
Praise God, hallelujah. Stand up wherever you are.
Sifu Mungu, haleluya. Simama hapo ulipo.
You are covered in the blood of Christ. You are covered, you are covered, you are covered.
Umefunikwa kwa damu ya Yesu Kristo. Umefunikwa.
Yes. Okay. I release you in the blood of Jesus Christ.
Ninawaachilia sasa katika damu ya Yesu Kristo, na amani ya Kristo iwaongoze.
Yeah, let the peace of God lead you.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.